Milipuko isiyopungua miwili imeutikisa mji mkuu wa Ukraine, Kiev, leo na ving'ora vya tahadhari ya mashambulizi angani kulia wakati ambapo viongozi wa Afrika wakiwasili nchini Ukraine kuhimiza amani wakitumai kufanya upatanishi kati ya Ukraine na Urusi. Ujumbe wa viongozi hao umetembelea mji wa Bucha ambako wanajeshi wa Urusi wanadaiwa kufanya mauaji makubwa. Iddi Ssessanga na mengi zaidi.
Ujumbe huo wa Afrika ambao unahusisha viongozi kutoka Afrika Kusini, Senegal, Komoro na Misri ulitarajiwa kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kisha kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini St Petersburg kesho Jumamosi. Shuhuda wa shirika la habari la Reuters katikati mwa mji wa Kiev amesema alisikia milipuko miwili. Meya wa mji huo Vitali Klitschko pia ameripoti milipuko katika wilaya ya kati ya Podil na kuonya kwamba makombora zaidi yalikuwa yanaelekezwa mjini humo. Mwandishi mwingine wa shirika la Reuters katika mji mkuu wa Kiev aliona mkururo wa moshi uliotokana na makombora mawili angani, lakini haikuwa wazi ikiwa makombora hayo yalifyatuliwa na Urusi au mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Timu ya televisheni ya Reuters imewaona viongozi wa Afrika wakiwasili mjini Kiev katika msafara wa magari na kuingia hoteli kutumia hifadhi yake ya mashambulizi dhidi ya makombora ya angani. Ziara ya Bucha imekuwa muhimu kwa sababu jina la mji huo limekuja kuwakilisha ukatili wa vikosi vya Moscow tangu uvamizi wake kamili Februari 2022. Ukaliaji wa kikatili wa Urusi mjini Bucha uliacha mamia ya raia wakiwa wameuawa, wamekufa barabarani na kwenye makaburi ya halaiki. Ujumbe wa Afrika pia unajumuisha maafisa wakuu kutoka Zambia, Uganda, Misri na Jamhuri ya Kongo. Ramaphosa alisema mwezi uliopita kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na rais wa Urusi Vladimir Putin walikuwa wamekubali kufanya mikutano tofauti na wajumbe. Ujumbe wa amani wa Afrika huenda ukapendekeza hatua kadhaa za kujenga kuaminiana wakati wa juhudi zake za mwanzo za upatanishi, kulingana na rasimu ya waraka ambao Reuters imeona nakala yake. Maafisa waliosaidia kuandaa mazungumzo hayo walisema viongozi hao wa Afrika hawakulenga tu kuanzisha mchakato wa amani, lakini pia kutathmini jinsi Urusi, ambayo iko chini ya vikwazo vikali vya kimataifa, inaweza kulipwa kwa mauzo ya mbolea ambayo Afrika inahitaji sana. Pia wanatazamiwa kujadili suala linalohusiana na hilo, kuhakikisha usafirishaji wa nafaka zaidi kutoka Ukraine wakati wa vita na uwezekano wa kubadilishana wafungwa zaidi. Ziara hiyo ya viongozi wa Afrika imejiri wakati tayari Ukraine imeanzisha operesheni kubwa ya mashambulizi kujaribu kuvirejesha nyuma vikosi vya Urusi katika maeneo kadhaa. Rais Volodymyr Zelensky amesema mpaka sasa vikosi vyake vimefanikiwa kurejesha eneo lenye ukubwa wa kilomita 100 za mraba na kusifu ari yao ya mapambano.
Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ.
Inafurahisha kwamba Putin alizungumzia mashambulizi yetu ya kujibu.
Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилося.
Ni muhimu kwamba Urusi daima huhisi kwamba hawajabakisha muda mwingi. Kwa maoni yangu, hatua za mashambulizi na mashambulizi ya kujibu zinaendelea nchini Ukraine kwa hatua ambayo sitasema kwa undani, na ninaamini kuwa hakika sote tutaihisi.
На мою думку, відбуваються в Україні, на якій стадії я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати.
Mkuu wa jeshi la Ukraine Andriy Kovalev amesema katika taarifa leo kuwa vikosi vyake vimerekodi mafanikio katika safu tatu za mstari wa mbele kusini na mashariki mwa nchi hiyo.